Anakumbukwa kuwa nahodha wa kikosi hicho na pia alitunukiwa kucheza kwenye vilabu vya kimataifa. Kwenye makala maalum ya Mwanasoka Shujaa, mwanahabari wetu Robert Chacha wa Spoti alipata fursa ya kusema naye kwenye kituo chake ya Kick to Hope na kutupa kumbukumbu hii.
Mimi nashukuru kwanza Mwenyezi Mungu. Musa Otieno kwanza ni mzaliwa wa Nairobi. Hii ni mtaa yangu ya Maringo. Kwa watoto 11. Mimi ni kijana wa saba. Nashukuru sana Mwenyezi Mungu. Nimelelewa Nairobi. Mimi ni mzazi na watoto wanne kwa sasa. Na pia niko na organization kaitwa Kick to Hope, kupatia to Hope vijana. Na nimechezea timu ya taifa, nimechezea South Africa, sasa niko Cleveland, sasa niko nyumbani sasa. Kwanza mimi namcha Mungu sana. Nafikiria chochote na nitafanya, nashukuru sana Mwenyezi Mungu, na kwa kila kitu na jambo nafanya ni Mwenyezi Mungu ndio namfanyia. Nafikiria nikisema kwanza hapo tulipokuwa tunakuwa sasa, nafikiria maisha pia ilikuwa magumu sana, na ilikuwa ni generation ambayo naweza sema generation nyingine ambayo ilikuwa tunaangalia tu ile talanta uko nayo kwanza ni soka, na soka ndio ilikuwa ni njia ambao unaweza tajirika ama njia ambao unaweza onekana. Mimi pia nilikuwa na dream yangu kwa mtoto mdogo nataka kuchezea timu ya Gor Mahia. Nikaanza Gor Mahia kidogo, nikaenda FC Leopards. Nafikiria hapo mwanzoni maisha ilikuwa ni ngumu sana, kwa sababu kwa sasa unapata dijitali zimekuja, unapata tunaweza ona mechi zetu mingi sana kwa mtandao. Ile tukikua ilikuwa lazima uende kwenye stadium, unaweza ona maybe Henry Motego, unaweza ona Sammy Omolo, unaweza ona Sami Sholei. So kila mtu alikuwa anakuwa akisema kama wewe ni Mjaluo watakuchezea Gor Mahia, kama wewe ni Mluya watakuchezea FC Leopards. Timu zilikuwa mbili tu pekee, FC Leopards, Gor Mahia na Kenya Breweries. Naam, nafikiri ukiangalia hapo, mimi kwanza Shikanda alikuwa mkubwa wangu, yeye alicheza na mandugu zangu wakubwa, yeye amelelewa hapa mtaani Maringo, msomea hapa Dr. Kraft. Nafikiri hao ndio tulikuwa tunawaangalia, tunataka kuwa kama Shikanda, kama ndugu yake ambaye Ezekiel Shikanda ambaye aliaga dunia. Nafikiri hao ndio walikuwa kama ndio role models wetu. Lakini kwa fursa mimi nilipata sana kucheza na Sammy Omolo ambao ndio alikuwa ni kama ndio role model wangu hapa nchini, kwa sababu Sami anaitwa Otima Viatu. Yeye alikuwa hataki kuona kitu mbele yake kama defender ama ataka. So mimi nicheza sana nikiangalia vile Pamzo anacheza, nilitaka sana kucheza kama Sammy Omolo. Naam.
Ukiangalia kutoka wachezaji.
Nafikiria sisi ilikuwa mtu alikuwa passion tulikuwa tuko nayo. Nafikiria mtu alikuwa ni apate acheze mpira, apate aajiriwe na parastatals, either Kenya Airways, Kenya ama Railways.
Kenya Water,
Unaona, nafikiri hiyo ndio tulikuwa tunacheza. Sisi tulikuwa tunaangalia tucheze mpira tuende nje, kwa sababu hao wote walikuwa wanacheza. Ukisikia kikosi kikuja Gor Mahia na FC Leopards, unasikia mtu anacheza Railways, mwingine anacheza timu fulani. Nafikiri mindset yetu ilikuwa tu ni hapo baada ya hapo nchini, kwa sababu maisha ilikuwa bado ni nzuri. Mtu anaona kwani nitoke nje, hakuna vita, chakula iko poa. Unaona, so kila mtu alikuwa anaangalia tu, mimi nataka kuwa mchezaji mzuri, nicheze FC Leopards, nicheze Gor Mahia. Na ukiangalia pia ilikuwa changamoto, kwa sababu mpira yetu ya sasa mali imefika, hawa ma legend wetu ama wachezaji wetu wa kitambo wangekuwa wanaangalia kutoka nje, I think nafikiri tungekuwa tuko mbali sana, kwa sababu bado ndio naweza sema tulikuwa kwa comfort zone, because unapata mtu anafanya kazi ndio anakuja anacheza. Naam. Sawa. So msilete excuse, mnileta hata kidogo, tofauti na nyinyi sana, because ni jamaa. Unaona? Mnashinda kucheza. I think nikiweza sema ati coach mmoja naweza kuwa ni kama anabagua, kwa sababu mimi kama Musa hapana.
Yule mmoja tu mwenye alikuwa kama Mourinho wa huko.
Naweza sema kwanza, naweza sema ndugu yangu kwanza, Barack Ouma ambaye alikuwa pia kocha wa Stima. And then kuna mwalimu mmoja aitwa Mr. Makumi. I think yeye Mr. Makumi tulikuwa naye hapa Dr. Kraft na Ufafa Jeriko pia kwa kocha wangu. Ni kocha ambao vijana chipukizi wamempitia sana. Sema Mr. Makumi kwa local football, but ukiangalia kama internationally nasema Mohamed Heri ambao nilipatia fursa 1993 ndio nikachezea timu ya taifa, na bado unapata kuna mzungu ambao Aliaga dunia Jack Johnson ambao nilikuwa naye FC Leopards, nilipatia ile fursa ya kama student kusaini FC Leopards. I think yeye anasema na hao wengine wote wakina Ghost Mulee wamekuwa kwa hapo, unajua wakina Alan Thigo wamekuwa kwa hapo, Eliadero, hao wote siwezi sema ati hakuna kitu chochote nilijifunza kutoka kwao. Nikiangalia Renald Fabish ambao alikuja na timu yetu ya 97 ya kupatia vijana chipukizi opportunity, nasema yenyewe kwa kila coach ule nini hapo, lakini hao wawili nasema Fabish na nikisema pia Mr. Makumi, nasema wenyewe wamechangia sana mahali mimi niko hapa sasa. Ukisema hiyo squad, naweza kuambia hata hiyo squad changa sana kwa sababu bado umeruka kidogo. Kuna squad sasa kina John Odhiambo Baresi ambapo hiyo kikosi yetu ya 97 ya kina ndugu yangu Eric Omondi, wakina Sefu Mutie, wakina Matthew Otamax. I think hiyo ndio ile generation ilikuja ikaanza kuleta youth football into Kenya. I think hiyo Fabish alipokuja ndiye akaanza kuona pia vijana wadogo waweza fanya nini, waweza cheza mpira. So wakina Mariga wamekuja hapo baadaye, jeresha sasa nyuma nyuma, mimi nikienda kuretire na nikicheza nao, nikikuwa pia chairman wa Victor Wanyama City Stars hapo, umeona.
Pia amekuwa coach Biro.
Sasa naweza sema pia hizo mechi za mtaani I think zilisaidia sana sisi kwanza kama vijana wa hapo, tunaweza sema wale wamekula chumvi, kwa sababu kama unaweza cheza Kothbiro, unaweza cheza Kiko Cup, unaweza enda Kawangware ukacheza tournament, hata kuja kucheza hizi international match, kunafika gamali wasema jamaa, tupigeni ngoma kimtaani, kwa sababu imekuwa vitabu haziingii bana, imetusaidia sana. I think kwanza nasema nikienda South Africa nafikiria ile chakula kwanza ni spices zetu za Kenya, kwa sababu unapata vitu kama Royco, kwanza Royco na afu na hiyo chai yetu. Unajua chai yetu ilikuwa vile nilikuwa nachezea Leopards, nafikiria chai nilikuwa napenda sana, so ilikuwa lazima nibebe mapaketi zangu angalau hiyo ni lazima Lazima unapata kitu kama Royco, ndio ile chakula at least.
Uko na kitu ukienda huko. Unabeba kitu kana South Africa.
Unajua nyama iko but at least inukie kama yetu ya mtaani, kama uko home basi ndio unaona huwezi toa mtaani kwangu. Kuna ingine inafika mahali unaona home is home. So South Africa unapata pia maisha haikuwa rahisi, but ile kitu ilikuwa inanisaidia sana mimi, nilikuwa naangalia nilitoka wapi na naenda wapi. Unajua kulikuwa changamoto ya lugha, ya weather, unajua wanaongea Kixhosa, wanaongea Kizulu, unaona wanaongea Afrikaans, but mpira yako tu ni ile bidii yako, kwa sababu wanasemaga mpira ni simple, but ukiitaka sana utaichukua na utaipata.
Unajua pia wanaongea Kishosa.
Naam, hata si jezi namba 15 kwa sababu nilikuwa navaa jezi na nikienda Leopards kwanza nilipata jezi namba 13 kwa sababu jezi namba 2 ilikuwa ni changamoto. So nilipoenda Breweries ndio nikapata jezi namba 2. Timu ya taifa nikacheza jezi namba 2. Ndugu yangu sasa mimi nikiretire ndio nikaachia ndugu yangu jezi namba 2. Uzuri pia South Africa nilipoenda nikapata jezi same same jezi namba 2. Pia nikienda Cleveland Stars in America nikapata jezi namba 2. So jezi namba 2 nisaidia sana pia kwa familia. Nilikuwa na watoto wawili, nikasema jezi namba 2 ndio mimi nataka because nataka kuwa na watoto wawili.